Sasa leo nimeona nifanye mukhtasar wa yale yaliyopita mpaka tulipofikia, baada ya kuona Yusuf bin Diwan tumemhemeza kwa hoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين لك شاكرين إليك منيبين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu mnaoendelea kutufuatilia katika majibu yetu dhidi ya Bwana Yusuf bin Diwan aslahahu Allah wa hadana Allah wa iyyah, juu ya madai yake aliyokuja nayo kwa kuwatuhumu ahlu sunnati wal jamaa salafiyun kwamba wao ni makafiri, mazayuni wa Kiyahudi, Makatoliki na majina mabaya mabaya aliyotupa na kutusingizia, na kwamba sisi Mola wetu yuko juu ya arshi, kakaa kadha na kadha, kafanya hivi. Ala kulli hal, akasifia kwa sifa mbaya zijuazo yeye na matusi mabaya kwa muda mrefu, akizungumza na kuwatuhumu ahlusunna na kuwatukana kwamba hawa ni masalafi uchwara, hawa mawahabi tu wa kawaida, na maneno mengi mnayofahamu kwa bwana yule, sababu yeye ni fundi wa matusi. Alhamdulillah, tulimjibu sisi kwa muda mrefu. Kwa wale wanaofuatilia wanafahamu takriban majalis 18 sasa ambazo tusha mjibu katika majalisi hizo. Sasa leo nimeona nifanye mukhtasar wa yale yaliyopita mpaka tulipofikia, baada ya kuona Yusuf bin Diwan tumemhemeza kwa hoja zenye nguvu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitia nguvu, ameziayid kwa nusra yake Allah jalla wa ala, kwa sababu tunaitetea haki na tunamuomba Allah jalla wa ala tufishe katika jambo hili. Sasa bwana Yusuf bin Diwan baada ya kuona amehemezwa na hoja na hana pa kushika tena, tumeona apumue kiasi, tumpe pumzi kwanza, kwa sababu ameanza kuongea maneno ambayo hayana mashiko, ambayo hana haki ya kujibiwa kwa mujibu wa mambo ya kiilmu yalivyo, kwa sababu anaanza kuleta porojo na maneno ambayo hayana mashiko. Nikaona tumkusanyie faili lake kuanzia tulipoanzia mpaka tulipofikia, na yule ambaye hajawahi kusikiliza anataka kusikiliza kuanzia leo atajua ni wapi tulipotoka na ni wapi tulipofikia. Lakini ikitokea bwana Yusuf bin Diwan akaleta shubuhati zake ambazo zinafaa kujibiwa kiilmu, tutaendelea kumjibu biidhnillah ila ayasha Allah. Lakini kwa sasa majalisi hizi mbili zilizopita nilizomuona anazungumza, naona hana hoja tena, na hasa hii ya mwisho alipomleta tena bwana mmoja aitwaye Yusuf Abdi, karudia kumleta tena huyo kama hoja, nikaona huyu ashakuwa muflis, hana chochote tena wala hana hoja. Sasa leo nitaanza kuwapa mukhtasar wa tulipoanzia sisi na bwana Yusuf bin Diwan na kwa nini tulianza kumradi bwana huyu Yusuf bin Diwan. Mara ya kwanza kabisa mimi kumradi, alimleta shekhe mmoja akiitwa Sheikh Mustafa Al-Adawi hadana Allah wa iyyah, akizungumzia kadhia ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu ya arshi. Akatoa ushahidi wa aya katika suratu Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akimuelezea Fir'aun al-la'in, Aliyekuwa akipinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu, yani Mola wake Musa alayhi salatu wassalam, bali yeye mwenyewe ndiye Mola wa viumbe wote. Kwa hiyo katika kebehi yake na dharau yake na ufedhuli aliyokuwa nao Firaun, akamwambia Haman, waqala Firaun ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab. Na alisema Firaun, ewe Haman, Haman huyu ni msaidizi wake Firaun, nijengee mimi jengo refu, la'alli ablughu al-asbab, huenda nikazifikia mimi njia, asbab as-samawati, njia za mbinguni, fa attali'a ila ilahi Musa, ili nichomozee kwa Mungu wa Musa au kwa muabudiwa wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, na mimi namdhania huyu Musa ni muongo juu ya madai yake anayodai kwamba Mola wake yuko juu. Sasa sisi tulipokuja tukamwambia Bwana Yusuf bin Diwan kwamba Firaun naye alikuwa na fikra kama zako za kukataa uwepo wa Allah Jalla wa Ala juu ya arshi, na ndio maana kwa ujeuri na ufedhuli na kibri na inadi aliyokuwa nayo akawa anajifanya anamwambia Haman kwamba nijengee mimi mnara au jengo refu ambalo litakuwa ni sababu ya mimi kufika huko mbinguni, nikapite katika njia za mbingu nichomozee kwa Mola wa Musa alayhi salatu wassalam. Kisha bwana huyu tukamtajia tafsiri ya al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, Imamu al-Mufassirin, aliposema akitafsiri kauli yake Allah Jalla wa Ala, wa inni la adhunnuhu kadhiba. Tukamwambia kwamba al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, na kwa sababu alikuwa anaifahamu Qur'ani kuliko Yusuf bin Diwan, akasema yaqul, anasema huyu Firaun, wa inni la adhunnu Musa kadhiba, na mimi ninamdhania Musa kuwa ni muongo, fima yaqulu wa yadda'i, katika yale anayoyasema na kuyadai. Ni yapi madai yake Musa? Min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina, ya kwamba ana yeye huko mbinguni, ana yeye huko juu Mola ambaye amemtuma kwetu sisi. Kwa hiyo tukaona kumbe Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam katika ulinganizi aliyokuwa akiufanya alikuwa akimlingania Firaun kwamba Mola wangu mimi yuko juu, lakini Firaun akawa ni mbishi kwa sababu alikuwa akijiita yeye mwenyewe ndiye Mungu. Kwa hiyo ataka kumfanyia challenge kwamba Musa huyu si mkweli katika madai yake, na ili nithibitishe ukweli wake, wewe Haman nijengee jengo refu ili nipate kumuona huyo Mola wa Musa ambaye anamdai kwamba yuko juu. Tulipomwambia maneno haya, Bwana Yusuf bin Diwani akaleta siasa, akapinga, kisha akasema hatujayaelewa haya maneno, unajua sisi mafhum kama wanavyosema hawa watu wa bid'a kuhusu Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Lakini Allah akajalia kila alipozungumza ulimi wake ukawa wapinda, waenda huku warudi huku, mpaka mwenyewe hatambui anachokizungumza, wala ndugu yake Hussein bin Diwan hajui anachokizungumza, ikabidi aanze kumweka sawa, akawa ni kituko kwa wasikilizaji na katika jamii. Alhamdulillah, Allah akawa hakumwafikisha kuyasema yale aliyokusudia kuyapindisha. Sasa sisi tulipomsomea maneno haya tukamwambia, kati ya sisi na wewe mafirauna nkina nani? Kama tungekuwa kuna haki ya kuitana mafirauna, basi wewe wastahiki zaidi kuitwa Firauna kuliko sisi, kwa sababu wewe ndiye unaipinga kwamba Allah yuko juu. Nikampa mfano nikamwambia, ni kama wewe umwambie Hussein bin Diwani kwamba hawa mawahabi hawa wanadai kwamba Mola wao yuko juu, sasa wewe nijengee mnara mrefu ili nikachomozee kwa huyo Mola wao. Nikampa mfano kama huo, kwa sababu Firauna pia alikuwa haamini kwamba Nabii Musa alayhi wassalam ana Mola aliyemtuma ambaye yuko juu huko juu ya arshi. Kwa hiyo Bwana Yusuf bin Diwan tukampa hoja kama hizo na akashindwa kujibu. Kisha huyu bwana jambo liliposogea likawa lambana, akaanza kutusingizia kwamba sisi mawahabi tunachukua mshahara Vatican kupitia Saudia, unakuja kwetu tunaanza kugawana mafungu. Akalishadidia jambo hilo sana, wapokea mishahara hawa, si tukamtaka mubahala, kiapo cha kujilani.
Na sisi tukaapia kwamba ikiwa ni kweli Allah tulaani sisi na tuangamize. Tukamwambia na wewe apia juu ya madai yako. Alivyokuwa na mambo ya ajabu na vituko, akaanza kusema yani pesa mle nyinyi halafu mimi nije niape, si upuuzi huo. Akakwepa, akaacha kuapia. Na sisi tumwambia hicho kiapo tulichokuapiza wewe, kwa idhini ya Allah, usipokoma na maneno yako sisi hatutokusamehe, tutakudai kiapo hicho ila an taquma saa, na utatulipa mbele ya Allah jalla wa ala juu ya uzushi uliotuzulia. Lakini bwana huyu kila jambo lilivyokuwa kilimwelemea analeta siasa. Mara unajua kuna mashekhe wa Kiwahabi wameniomba nisizungumzie hili jambo kwa sababu sio jambo zuri, na mimi kwa hiyo nikawasikiliza, nikaona haina shida, lakini nikawaambia hao jamaa watajifanya kwamba wamenishinda. Wakaambia tunawajua, wewe nyamaza, usiwajibu hawa. Tukamwambia uongo huo tena uongo uliota mapembe, tena mapembe ya nyati. Kamwambia hivyo hivyo kwamba wewe unatuambia uongo ulioota mapembe ya nyati, acha urongo. Hakuna shekhe wa Kiwahabi aliyekukataza, kwa sababu tokea hapo mashekhe wa Kiwahabi wewe unawaita kwamba ni mazayuni, makatoliki, mafirauna. Sasa hao mafirauna wanakukataza kulingania itikadi yako, hilo ni jambo ghairu maaqul, haliingia akilini. Tukamwambia acha uongo, lakini yeye akakazia hapo hapo kama mashekhe wa Kiwahabi. Tukamwambia labda wamekukataza, umekatazwa na mashekhe wa Kisufi, waliona kwamba utawaaibisha kwa mwenendo wako uliokuwa nao na matushi uliokuwa nayo, wewe watia aibu watu hawa. Kwa hiyo acha kuwasingizia mashekhe wa Kiwahabi, si kweli. Kisha bwana huyu jambo lilivyokwenda akahamia kwenye kipindi cha balagha. Ikawa huku kipindi cha kawaida hazungumzi, anakuja kwenye kipindi cha balagha analeta porojo zake na uongo, anazungumza, anarusharusha maneno na vijembe kwetu. Tukamfata huko huko tena, tukawa twamkosoa mpaka kwenye balagha yake, na tumemkosoa makosa mengi katika Qur'an, tumemkosoa jumla ya makosa yake katika Qur'an na ahadith na aqwali za salaf anazosoma kwa za ulama, makosa takriban 40. Sasa yeye baada ya kuona hivyo akaona yasiwe makubwa, akaanza kuwaleta Waarabu ambao hawana sanad, kwa maana si watu wa ilmu, ni watu mfano wake. Kwa hiyo akawa anawaleta Waarabu wenye akili kama zake na uzushi kama wake, alafu anawafanya kuwa ni hoja. Kwa hiyo baada ya kuwa anashindwa kusoma ibara, yeye akawaleta Waarabu wanazungumza, anafanya tarjama, unaona Wahabi mstaafu huyu kadha na kadha, tukamchapa nao tena, wengine tukawaradi na wao, tukasema wajibie wewe. Akakimbia, akaacha kuwaleta wale Waarabu, akaanza kuwaleta Waswahili, akina Bwana Yusuf Abdi, kina Sheikh Abdul Qadir, kina Sheikh Kombo. Alhasil akaanza kuleta Waswahili pia nao tukamradi nao, tukamwambia hawa unaowaleta wameteleza na wanazungumza si sahihi, kwa hiyo ulipoegemea umeegemea kutibovu. Kwa hiyo baada ya kuona tunamradi kama hivi, na akawa anajifanya kwamba mimi sisikilizi hizo clips zenu kadhaa na kadha, sijui sijibu, wakati hapo hapo ajibu na arusha vijembe, lakini anasema sijibu. Yani watu wenye akili wanaona anajibu, alafu yeye anasema sijibu, anawadanganya watu wazima wenye akili zao. Sasa baada ya kuona Yusuf Diwan amebeba gunia la misumari na hajui atalitua wapi, sisi tukaamua kumjumuishia yote ambayo yalipita huku mpaka hapa tulipofikia. Lakini kwa hakika hasa kwa watu wanaofuatilia washajua kwamba Yusuf Diwani hana hoja, na alhamdulillah hata wale waliokuwa wakimwamini wakidhani ni mtu wa elimu washajua kwamba pale hapana kitu. Na sisi ndio ilikuwa malengo yetu, watu wabainikiwe kwamba huyu ni tapeli, tena laghai, anayewatapeli watu dini yao na dunia yao kadhalika, anawaharibu akili zao wasimtambue Allah subhanahu wa ta'ala, wawe ni wapotevu kama yeye. Watu wengi wameokoka kupitia rududi tulizomfanyia, na hiyo ndio faida ya rududi katika jambo la dini ya Uislamu, ili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ibakishwe kama ilivyokuja kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Sasa huyu bwana anaendelea kuwaleta watu wasioeleweka.
Sababu juzi hapa amemleta tena yule bwana anaitwa Yusuf Abdi wa Mombasa, yule mwimba nashid, akazungumza maneno ya porojo porojo, akawa na yeye anafanya taaliki hapo. Mimi nikaona hapa hakuna haja ya kumjibu kwenye klipu hii, kwa sababu hana cha maana hata kimoja alichokizungumza zaidi ya kulalamika na kutokwa na jasho na misuli, panic. Oh, nyinyi mmekuja kufarikisha watu, si kadha na kadha. Sasa shazoea kwa watu wote, mfano wako na we mwenyewe. Nikaona sina haja ya kumjibu kwa haya. Allahumma akileta pointi za msingi ambazo zinaonekana zinaweza zikawapoteza watu, biidhnillah sisi tuko naye huyu, wala tutamwacha. Lakini akiendelea na porojo kama alizozifanya jana, basi tutamwacha, tutaachana naye, tutaendelea na shughuli nyingine, na watu wakishabainikiwa kwamba huyu ni katika warongo na kadhalika, huyu ni katika matapeli wanaotapeli watu dini yao ya Uislamu aliyowaletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote hayo, Bwana Yusufu bin Diwan tunamwachia swali letu ambalo ndio nukta kuu ya mzozo wa mjadala wetu kuanzia tokea tulipoanza mpaka leo. Ni salaf gani aliyesema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala? Ili swali hatuacha kumuuliza huyu bwana, kwa sababu ndio jambo ambalo lina mzozo wote, mzunguko wa mzozo wetu wote unazunguka hapa, kwa sababu yeye anadai kwamba Allah yupo pasi na mahala, na sisi tunamwambia Allah yuko juu ya arsh. Sisi tunamletea hujaj na barahin, adilla kutoka katika Qur'an, kutoka katika Sunna, akwali za salaf, akwali za wanachuoni wanaotegemewa waliofuata njia ya salaf. Yeye anatuletea story, halafu anatulazimisha tuamini yale anayozungumza kwamba Allah yupo pasi na mahala. Tulimtaka ushahidi, ni salafu gani aliyesema hivyo, au ni aya gani au hadithi gani? Si yeye tu, yeyote mwenye itikadi kama ya Yusuf bin Diwan hawezi kuthibitisha hilo, si katika Qur'ani wala Sunna wala aqwali za salaf wala yeyote katika watu wanaotegemewa katika mambo ya kiilmu waliosimama katika njia ya salafu salih, wanaofuata njia ya salafu salih hawawezi kuyathibitisha madai yao haya. Kwa hiyo hiki ni kitanzi cha shaba kilichomnyonga mwana wa Diwani, na kama anazo hoja zake azilete hapa. Hakuna habari ya kwamba sijibu si na nini, basi usijibu hata haya, unyamaze kimya, usiwazungumzie Ahlus-Sunnah wal Jamaa, ufanye mambo yako mengine uyafanya hayo, uachane na jambo la kuzungumzia dini kwa niaba ya mashekhe wenzako ukiwa unawatukana Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Huku ni kujidhalilisha na kuwadhalilisha mashekhe wenzako. Na sisi tumwambia Bwana Yusuf bin Diwan tena kwamba akirudia tutarudia insha Allah, muda wa kuwa alichokileta kinafaa kujibiwa. Ama akiendelea na porojo zake tutaachana naye insha Allah. Kwa hiyo leo sitarefusha sana, tutaishia hapa biidhnillah, lakini twamdai huyu bwana ameondoka na deni letu. Ni salafu gani aliyesema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala? Twambie ni wapi waliposema salaf, ni wapi katika Qur'an, ni wapi katika Sunna? Ukikuta hoja ukatuletea hoja za msingi sitakukubalia, lakini huwezi kupata hata siku moja. Si wewe tu, hata hawa waliotangulia walioanzisha hayo maneno hawakupata hoja yoyote kama yako, ije upate wewe. Bila shaka madai yenu ni ya uongo yaliyojengeka juu ya shubhat na shahawat, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi athibitishe hujja zetu tulizosimamisha dhidi yako na dhidi ya mubtadi'a wote wenye mrengo kama wako. Na tunamuomba Allah atupe nguvu ya kuleta hujaj na barahin dhidi ya watu wa batil, na Allah turuzuku ikhlas katika kitu tunachokizungumza, na Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze Waislamu katika njia sawa, wafahamu ukweli na wafahamu waliosimamia ukweli, na waifahamu batil na wafahamu waliosimamia katika batil, ili waweze kujiepusha nayo.